Fanya mjanja eti.
Hamna, nisamee brother. Nisamee.
Njiti nikuuzie, afu hela yangu hutaki kunipa.
Hamna, nitakulipa brother. Nitakulipa, nitakuletea hela.
Atangulia geto tukamalizane.
Hamna, usinifanyie hivyo brother. Usinifanyie hivyo brother. Usinifanyie hivyo brother.
Ah, chojoa, chojoa, chojoa. Chojoa zote. Chojoa zote. Vua shati. Vua shati. Vua viatu, vua, vua. Toka, toka.
Kina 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 kina.
Yamemchosha ya dunia, mama kujinamia, utuli nyumbani.
Afadhali nimekuona mara mkubwa kabla kijiji.
Wewe vipi dada? Malaya nani? Au umechanganyikiwa?
Kilichokutuma uende kwa bwana wangu na hayo maziwa kama kipeo cha mnazi ni nini?
Oh, umemaliza? Mimi sikuita bwana wako, bwana wako alikuja mwenyewe, sawa? Halafu nikuagize kitu kwa bwana wako. Nenda kamuuliza kwamba alikosa kitu gani kwako mpaka akaja kwangu.
Unasemaje?
Sio matangazo ya vifo.
Unajua? Eh?
Nyie mbona mnagombana? Zuu, nini shida mama?
Sio malaya.
Kwani mnagombania nini?
Hamna kitu.
Hamna kitu nini malaya mkubwa wewe, si mwambie ukweli. Thomas, mimi nitakwambia kila kitu. Mimi na huyu Zuu tunamgombania bini.
Zuu!
Sasa umefanya nini?
Wewe unatakaje?
Kwenda zako.
Hauna lolote. Halo.
Hivi wewe kichwa chako kina akili kweli mwanangu?
Nimefanya nini lakini tena mama?
Kwa kuanzia uondoke sasa hivi ndo unarudi?
Ungeniuliza mama kimenikuta nini huko njiani.
Hata sitaki kujua nini kimekutokea huko. Maana wewe uishiwi heka heka mtoto, kila siku ni heka heka. Eh? Kweli wewe ni kina kirefu. Halafu mbona mimi sikuwa hivyo mwanangu? Kimekusibu nini?
Mama, shida sio mimi, shida ni Hidaya.
Hidaya kafanya nini?
Sikanichukulia.
Kakuchukulia nini?
Bini wangu.
Hey, hivyo mtoto huyo bini ana nini lakini wewe mtoto uishiwe eka eka kila kukicha eka eka. Toka.
Zuu kashabadilika sana, hamiliki na mama. Zuu, Zuu, Anasema eti ndo kina kirefu, majigambo ndo piskali kijiji chetu. Misemo yake alitumia babu na mjukuu atatumia, anajiona wa dunia ama kweli kina kirefu. Mwenyezi Mungu atuepushe na hiki kina kirefu. Mwenyekiti tete hawezi, Mungu tutete. Kuna waliolala na njaa, waloshinda na njaa, msaada utatoka wapi? Baba Muumba tutete. Kina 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 kina
Kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu,
kina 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 kina.
kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu.
Naam, ndugu wanakijiji, mimi mwenyekiti wenu na mwakilishi wenu kwa ngazi ya serikali nimeitisha kikao hichi ili kwa pamoja tujadiliane na kutatua changamoto ambazo zinatukabili kwenye kijiji chetu. Awali ya yote, naomba kutambua uwepo wa wajumbe wa kijiji, lakini pia kutambua wanakijiji wote, mabibi na mabwana. Kufuatia matatizo ambayo yameripotiwa katika ofisi yangu kwa matukio kadhaa yaliyotokea kwenye jamii yetu, na mimi kama mwenyekiti wenu wa kijiji na kama mwakilishi wa serikali kwenye eneo hili, basi nimeitisha kikao hichi, na kwa kusema hayo, kikao hichi kimefunguliwa rasmi. Awali ya yote, naomba niwakaribishe wazee na wajumbe wa kijiji ili tupate maoni na mawazo kuhusiana na jambo ambalo linatokea kwenye kijiji chetu. Ndugu wajumbe, karibuni sana. Basi nakaribisha maswali na maoni kutoka kwa wajumbe ili tuone jambo hili tunalishughulikia namna gani. Karibu mzee Ntano.
Asante sana mwenyekiti kwa nafasi ulionipa. Nataka kuongea swala moja. Hivi mwenyekiti, kwa hali inayoendelea hapa kijijini sio nzuri kabisa, yani watu wanakufa, watu wanabakwa, wanakabwa. Kusema kweli mwenyekiti, sio nzuri yani. Hivi kama nyewe viongozi wa serikali, je, mnalichukuaje hili swala?
Asante ndugu mjumbe kwa swali lako ambalo lina hoja ndani yake. Lakini kama nilivyotangulia kusema, lengo mahususi ya kikao hichi ni kwa ajili ya kujadiliana na kupata ufumbuzi wa matatizo ambayo yanatokea kwenye jamii yetu, ambayo kama amepita kuyaainisha mzee Ntano. Lakini mimi naomba nitumie fursa hii kuwauliza ndugu wananchi na wajumbe kwa ujumla, kwani hawa watu wanaofanya haya matukio kwenye kijiji chetu sisi hatuwajui? Kwa nini tusiwataje kama wako mahali hapa? Ndugu wajumbe na wananchi kwa ujumla, naona minong'ono ambayo haina majibu. Basi kwa kutumia mamlaka niliyopewa katika kijiji hichi, naomba niteue timu ya watu ambao wao watakuwa ni jicho letu, wafanye doria usiku na mchana, makanisani, misikitini, bombani, sokoni na kila mahali ambako tunadhani huenda matukio haya yanatokea, ili mwisho wa siku tubaini hao wahusika na kuwachukulia hatua za kisheria.
Basi kwa kuzingatia weledi, uzoefu na uwezo wa vijana wetu, naomba nimteue Malkia, lakini pia naomba nimteue Mr. Dubwi. Simame hapo. Lakini pia ili kikosi kikamilike na nguvu ya kutosha kwenye uchunguzi huu, naomba nimteue Mr. Tolo pamoja na Mr. Benja. Hawa ni vijana ambao tunawafahamu kijijini, tunajua uwezo wao, tunajua weledi wao na jinsi wanavyojitoa kwa ajili ya kushughulika na changamoto mbalimbali ambazo zinatokea katika kijiji chetu. Kwa kuzingatia namna ambavyo mimi na kijana wangu huwa tunawajibika katika kupambana na changamoto za kijiji hichi, watafanya kazi pamoja na kijana wangu Njile, kama yuko mahali hapa tafadhali. Kwa hiyo hawa watakuwa jicho letu kwenye jamii katika kitengo cha ulinzi. Wao watafanya doria usiku na mchana ili kubaini matukio haya na kujua nani wanafanya matukio haya, na mwisho wa siku watuletee taarifa.
Kina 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 kina.
Kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu.